Bwana, hiyo ni nini hiyo mwanangu? Hiyo ni nini hiyo?
Tunapiga mahesabu.
Mahesabu gani hayo?
Walisema tufuzu. Walikuwa natumia, walikuwa wanasema tufuzu. Maana walisema tunapiga sana kalkuleta. Walisema kalkuleta zinaisha sana madukani. Sasa na sisi tunapiga hesabu kwamba mpaka sasa hivi kividume vina pointi zao 7, ina maana vina mchezo mmoja ili tuweze kumkuta Mserja, ina maana bado pointi 1, si ndio hivyo kaka? Kipindi hicho tunadai pointi 1, tuna mchezo mzima, ina maana sasa na pointi 3. Ina maana tukienda kushinda mchezo wetu wa kesho Jumamosi, ina maana tunafikisha pointi 10 vidume vile. Ina maana tunakwenda kumgudua MC Alger mwenye pointi 8.
Uhakika upo, uhakika upo.
Kaka, kama kafa Ibenge ambaye alikuwa hajapoteza kwenye kundi letu, alikuwa hajapoteza. Na ni moja kati ya kocha ambao ni professional Ibenge. Na anasema mjue Ibenge. Na ndio maana wakati tunakwenda kucheza ule mchezo, watu wengi walikuwa wanatubeza, anasema Yanga kule biashara imeshaisha, anakwenda kuisha na pointi 4 hizo hizo. Kaka, usiombe Yanga kukutana nayo. Anaangalia kombe liko pale pale. Au angalie kwamba robo finali akicheza akishinda mchezo huu unaofuata akashinda, baba usikutane na mziki wa Yanga. Sasa tuambie watoto wa Mudi hapa sasa kwenye kuingia robo finali, tuwaulize tuendelee kupiga calculator ama calculator tuziweke hapa ama tuendelee kudadavua. Ila mimi ninachowaonea huruma watoto wa Mudi kwa taarifa za ndani mpaka sasa hivi kutoka kwenye kundi langu la Wanyalu Genge Star Group mkuelekea mechi ya Jumamosi kwenye kombe la luzo la kombe la shirikisho, mtoto wa Mudi hakuna kuingia hata kilaka mmoja. Yani wamefungiwa watoto wa Mudi kwa sababu ndugu yangu, na mimi nitaka niwashangae chama cha mpira miguu kafu, inakuwaje yule Mwarabu afungiwe michezo yake yote iliyobaki, alafu mtoto wa Mudi aachiwe, na wakati kwenye kung'oa viti walikuwa wote. Na mimi mwenyewe ningewashangaa kafu, lakini kwa taarifa ambayo nimeipata sasa hivi kwamba chama cha mpira miguu kafu wamewafungia watoto wa Mudi na vyele yao wote. Yani nimefurahi sana. Nyao moja kati ya timu lenye vurugu hapa Tanzania ni watoto wa Mudi. Na nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi ni ndugu zangu, ni rafiki zangu sana nyinyi. Niliwaambia kuelekea mechi ya Jumamosi njooni kwa amani kwenye mchezo wetu. Ila kwenye mchezo wa watoto wa Mudi Jumapili, vaheni va helmeti ya bodaboda, vinginevyo mtaenda kutishwa na kifurufumbi cha mawe ama viti. Lakini maadamu washafungiwa, nendeni kwa kujinafasi. Nasikia kula Lusui Mangungu ame vielehele wao wote wamefungiwa. Na mimi nashukuru hata wale tuzo tulikuwa tunawashangaa, inakuwaje msimu uliopita unamgea tuzo shabiki mng'oa viti, unakumbuka hii walipewaga tuzo ya mashabiki bora. Sasa tunamgeaje kumgea mtu shabiki anayeng'oa viti? Mpira una hata amani. Sasa hivi hata mwenyewe mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa, hata wewe mwenyewe una watoto wako wawili darasani, mtoto mmoja kapewa tuzo mwanafunzi bora darasani, mwanafunzi wa pili kapewa tuzo ya mwanasarakasi bora darasani. Hivi mtoto yupo utaanza kulia? Lazima uanze kulia mkasarakasi. Na ndio maana ilishindwa kupewa tuzo timu, wakapewa mashabiki. Sasa madamu hii sasa shakuja, tumefurahi kama wananchi, tunabaki kujinafasi. Na waomba wananchi wanunue tiketi kwa wingi, maana mitoto wa Mudi, kwa sababu Jumapili haiendi kuona timu yao linavyogaragazwa na Constantino, naona watakuja kwenye mchezo wetu, na sisi tunasema yeyote mwenye vurugu asije kwenye mechi zetu.
Hizo hela za nini hizo?
Ni kwamba bwana wao SMA wameshafika na leo na timu inaonyesha kabisa Yanga wamefika.
Nikwambie wamekuja mapema kwa sababu wameambiwa na watoto wa Mudi. Dar es Salaam sasa hivi kuna joto kali. Anakuambia sasa hivi Tanzania kuna joto, yani hatari. Alafu nakuja kumuivisha saa 10. Sasa ukiangalia ile ngozi ya Mwarabu hawezi kuhimili kwenye joto. Na ndio maana ukiangalia wameamua kuja na hapa nasikia wamekuja mafungu mafungu kama tenga ya nyanya. Sasa hivi waje mapema wasije mapema, geto hili hatoki mtu kaka. Kwani TP Mazembe ambaye tulimpa gari akakataa hapa, kilichomkuta wewe, mtu anakataa gari anakubali uwanja. Hiyo sasa sana, mtu kaja kwako anakataa sebleni kukaa, anakubali chumbani. Sasa TP Mazembe sijamdunda pale, mimi mkali wa hizi kazi tena. TP Mazembe kwangu mimi ni kibonde. Kama mtoto wa muda anabisha, muulize yeye mara ya mwisho kumfunga TP Mazembe ilikuwa mwaka gani? Kwa hiyo yule TP Mazembe kwangu mimi kibonde, ila TP Mazembe kwa watoto wa Mudi wanamuita mume wao TP Mazembe. Sisi wakali wa hizi kazi. Siku ya Jumamosi watatueleza ni kwa nini mlima Kilimanjaro ni mkubwa lakini hautembei. Robo finali na iona kaka, ndio maana nazidi kudadavua hesabu zangu tu hapa. Na kingine, unaona?
Za nini hizo?
Ukitaka kujua mashabiki wa Yanga tuna raha. Miela kama yote na hii tunakuja kumtuza Aziz Ki miela yote.
Hizo ni kwa ajili ya Azizi.
Wewe mgari ule wa block basa wani mizo hujauona kule rafiki yangu?
Umeona?
Block ile inaitwa blockbuster one missile, unaambia ile inaitwa wrong rangers. Magoli kama yanapatikana Yanga kwa watoto wa Mudi papatu papatu kaka. Hata FIFA na CAF kwa wametoa takwimu, wanakuambia magoli yenye hadhi sasa hivi yako mawili, la Mzize dhidi ya TP Mazembe na Aziz Ki dhidi ya nani wale niliocheza nao juzi wale nani Al Hilal. Kwa magoli yako mawili kwa takwimu za CAF na FIFA. Kwa hiyo migera yote ya Azizi huyo. Kaka
Bwana, tunashukuru sana ndugu yangu. Tunashukuru sana. Endelea kupiga mahesabu. Kila la heri bwana.
Bwana mimi naendelea kudadavua tu.